Niende eneo langu la tatu. Eneo langu la tatu, wajibu wa kila kundi la kijamii. Hapa ndipo palipo na mada yangu. Eneo hili lote nilotanguliza mwanzoni ulikuwa ni mukaddima wa kujenga hoja kwa nini nizungumze jambo hili. Wajibu wa kila kundi la kijamii. Na kama nilivyosema, kijamii Tanzania kundi letu sisi ni Waislamu. Wajibu wetu wa kwanza kwa kundi lolote la kijamii, na sisi tukiwemo, ni kujitambua kwanza. Ni kujitambua kwamba mimi ni nani. Ili ni wajibu wa kwanza wa kila kundi la mwanajamii, ajitambue mimi ni nani, kama maneno aliyosema Hasan al-Basri, innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat. Si jambo jingine, umma na jamii kuwa ipo ni pale silka na mwenendo wake unapoonekana. Fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, ikiwa wao watazembea zikaondoka silka na tabia zao, na wao watakuwa hawapo. Kwa hivyo sisi kama kundi la wanajamii Waislamu tunatakiwa tujue hiyo, zitakapoondoka silka tabia za Kiislamu, maana yake hatupo, hata kama tunaonekana. Kwa hivyo lazima tujue kwamba tujitambue sisi ni kina nani, wasifu wetu ni upi, tunatakiwa kuwa vipi. Ili ni jambo la muhimu sana ambalo anapaswa kulizingatia kila mmoja wetu, na hakikishe kwamba kwa kuchagua kuwa Muislamu unatakiwa uwe hivi hivi na hivi na hivi, kwa sababu Uislamu sio hiari yako, kama wanavyosema wanachuoni, man qala la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, hii ni sawa na kauli ya mkataba inayomtoa mtu nje ya Uislamu na kumuingiza ndani ya Uislamu. Ukishasema kauli hii, asbahta amama Allahi multaziman biadai kulli ma farada Allah, unalazimika mbele ya Mwenyezi Mungu kutekeleza kila aliloamrisha Mwenyezi Mungu, walbu'di amma naha Allah, na kujiweka mbali na kila alilokataza Mwenyezi Mungu. Sio hiari tena. Wala usije ukasoma Qur'ani aya inasema la ikraha fi din, ukasema hakuna ikraha fi dini, nikiamua kusali nitasali, nikiamua kufunga nitafunga, nikiamua sitaki kusali. Wewe utakuwa hujaelewa. La ikraha fi dini kabla hujawa Muislamu. La ikraha fi dini, ambaye si Muislamu akitaka kufunga na afunge, kama hataki basi. Lakini ukishakuwa Muislamu, jambo la Kiislamu tena sio khiari. Man qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah asbaha amama Allahi multazima, anakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu analazimika kutekeleza kila amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo itakuwa ni sehemu ya utambulisho wake, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali pengine kasema hivi, wajahidu fillahi haqqa jihadihi, ninyi Waislamu, wajahidu fillahi, fanyeni bidii na jitihada. Maanake haya maisha ni mapambano. Wajahidu fillahi, sio wajahidu fi sabilillah, wajahidu fillahi, fanyeni bidii na jitihada katika kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haqa jihadihi, jitihada hiyo iwe ya kweli. Maana yake sio jambo rahisi. Nyie mnaishi katika mseto, mnaishi katika mchanganyiko, na kila mmoja angelipenda watu waishi kama anavyoishi yeye, na kila mmoja ana namna yake ya kufanya kazi ya dawa. Tuna dhana potofu kwenye dhana ya dawa kwa kudhani wako watu maalum ambao wanaweza kufanya dawa kwa namna nzuri. Nitakupeni mfano mdogo sana wa dhana hiyo ya dawa, namna inavyoweza kufanya kazi. Siku moja tuliwahi kutembelea mikoa mbalimbali kuhimiza Waislamu juu ya hija. Darasa hii imekwenda mko mmoja mpaka akaona kama anakwenda motoni vile kwa kutohiji, lakini yeye alikuwa anachoma mishikaki. Akaweka azma katika moyo wake kwamba Bwana, katika kazi yangu ya mishikaki, mishikaki 30 kila siku, hii itakuwa mishikaki ya Mungu. Mishikaki ya Mungu maana yake nini kwake? Kwamba mishikaki hii pesa yake sitaitumia, nitaihifadhi ili nikatekeleze ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mishikaki hiyo akaita mishikaki ya Mungu. Mishikaki ile ile ya chelewa ile ya ufagio ule, mishikaki ile ya mtaani ile, mshikaki mmoja senti 50 au shilingi 100.
Kwa hivyo kwa mishikaki 30 wanafunzi wa kidato cha pili itakuwa shilingi ngapi? 3,000. Kwa hivyo alijiwekea 3,000 kila siku anazihifadhi. Alizihifadhi zile fedha mpaka zikafika 300,000. Zikaanza kumtia tamaa. Hivi hapa sinaweza kufungua genge la pili hapa. Akifikia hivyo anasema, lakini nisema mishikaki ya Mungu hii, hapana, anajikaza. Zikaongezeka 400,000. Lakini nikifungua genge la pili, mishikaki ya Mungu sinaweza kufanya mara mbili, kule 30 na huku 30. Roho ina sita. Akaondoka na zile pesa, akaenda paka kwenye bucha analonunua nyama kila siku. Akamwambia, shaka wangu, naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi nilipata darasa la hija likaniingia sana, nikajihisi ninayo makosa kutokuwa na bajeti katika mapato yangu kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikajiwekea nitaweka mishikaki 30 kila siku katika mauzo yangu, sawa na shilingi 3,000. Sasa zimefika nyingi, zinaanza kunipa shida. Naogopa nikiweka kwenye simu bado nitakuwa naziona. Naomba hizi fedha nikupe wewe ukae nazo na tuandikishiane, usinipe mpaka siku nitakakwambia nataka kwenda hija. Bwana akasita, mwisho wake akakubali, akazipokea zile. Akamwambia, hizo pesa bwana usizitumie, na mimi usinipe, hata nikikwambia nimefiwa na mzazi wangu usinipe mpaka nikwambie nataka kwenda hija. Alhamdulillah, yule akazipokea. Alipozipokea ile kijana akaondoka na kilo zake 2 za nyama. Yule bwana anauza ng'ombe watatu kila siku, hana mshikaki wa Mungu hata mmoja, wala hana kilo ya Mungu hata moja. Akabaki na deni kubwa sana. Anajiuliza, hivi mimi mzima? Huyu kijana ananunua kwangu kilo 2, ana mishikaki 30 kwa ajili ya Mungu. Mimi nauza ng'ombe watatu, hata kilo moja ya Mungu sina. Kwa hakika simtendei Mungu sawa sawa. Na nini mzuri eh? Huyu kijana kafanya kazi ya dawa kubwa. Inawezekana Darsa TV alijafanya kazi hiyo. Naeleweka vizuri eh? Kafanya kazi ya dawa kubwa kabisa na kamchoma mtu katika nafsi yake. Siku iliyo mwezi uliofuata ile kijana akapeleka 90,000. Sawa na shilingi ngapi kila siku? Wanafunzi wa kidato cha tatu. Mtafeli nyie kama hesabu hii tena. Akapeleka 90,000 sawa na 3,000 kila siku kwa muda wa siku 30. Akapeleka. Mwezi uliojao akapeleka. Kila alipopeleka ile bwana anapokea, akimaliza akichukua kilo zake 2 akiondoka, yule muuza mpaka wateja vipi? Ah bwana, sijisikii vizuri bwana. Hata sijisikii vizuri. Kumbe maneno ya yule mchoma mishikaki yule. Akasema, bwana, kwa kweli Mungu hawezi kunielewa. Akaondoka yeye, akaenda kwenye taasisi za hija, akaenda kuuliza gharama, akaijua. Wakati huo akaambiwa, bwana, hapa ni milioni 14,500,000. Akalipa tiketi za watu wawili, milioni 14,500,000 kwa watu wawili. Dhamira yake ya kwake yeye na mchoma mishikaki. Mwezi uliokuja alipokuja akamwambia, bwana, imekuwa bahati kweli. Mwezi uliopita wakati unaniambia habari za zile hela, hapa ndani ofisini kwangu kulikuwa kuna mtu anakusikia. Ulipoondoka tukabaki mimi na yeye tunajadiliana. Eh bana, wewe anakuambia hela za mishikaki ya Mungu vipi? Nikamuhadithia hadithi yako. Yule bwana akapata uchungu sana. Kajitolea bwana, katulipia tiketi mimi na wewe. Wakati huo hija imebaki kama miezi 4 baadaye. Ile maana najua mimi nakusanya tu milioni 15 leo. Umenielewa vizuri eh? Lakini bwana kisha tulipia watu wawili. Sasa ninachokuomba, una pasipoti? Akamwambia mimi sina. Akamwambia kama huna mimi nitakusaidia. Nipe majina yako na nini na nini. Alhamdulillah. Akampa majina yake kamili, sijui vitambulisho vyake na nini. Kaenda akamfanyia pasipoti na nini. Hii ni sawa na jibu la maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Hakika si jambo jingine, jambo la Muislamu litakamilishwa kwa kuwa na nia thabiti katika nafsi yake.
Niyatul mu'minu khairu min amali, nia ya muumini ni bora. Maana yake katika mahojiano yake akamwambia, sasa wewe milioni 15 utafikisha lini? Akamwambia bana, kama hazikufika Mungu mwenyewe anajua. Mimi naweka tu. Mimi naweka tu. Mungu kasema tujipange. Mimi ndio uwezo wangu huo, sina uwezo zaidi ya huo. Nikifa kabla ya hapo Mwenyezi Mungu anajua. Yale maneno kwa kauli hiyo ya yule mchoma mishikaki akamunguza akamfikisha yule bwana kusema katika kwenda katika hatua. Alhamdulillah, hija iliyofuata wakaenda hija na mtu. Unaona tija ya mtu kuwa na azma njema na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu hadithi hiyo iache, usije ukahamia kwa mchoma mishikaki, mapambano katika maisha ukayasahau. Mwanadamu anahitaji mapambano. Anahitaji mapambano, kujitambua. Kujitambua, unatakiwa utambue wewe ni nani. Bila shaka mimi ni Muislamu. Muislamu anakuwaje? Jipime. Ule Uislamu unaozungumzwa ndiye wewe uwe ulivyo. Jipime udhaifu wako, nguvu zako na utayari wako katika kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, wajahidu fillahi haqqa jihadihi, fanyeni bidii na jitihada katika kutekeleza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa yeye Mwenyezi Mungu ishtabakum, amewateua ninyi. Kwa ulimwengu wa sasa, kauli hii maana yake ninaambiwa mimi na wewe. Mtume Muhammad hayupo wala hakuna sahaba yeyote. Kwa hivyo leo mtu anayetaka kumuona Muislamu anayemtii Mungu, Mungu anasema uangaliwe wewe, jitambue, ujipime. Hivi kweli watu wakikuangalia wewe watamuona anayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wajibu wa kila mwanakikundi ajitambue, mtu mmoja mmoja kwanza, lakini pia kundi lazima lijitambue kwa namna nzuri sana. Lakini pia wajibu wa kila kikundi ni kujitambulisha. Kujitambulisha sio kujitambua wewe tu, lazima ujitambulishe na mwingine akuone huyu ni Muislamu. Haya yametokea mara nyingi sana. Siku moja tumefanya safari ya viongozi kwenda Ujerumani. Kwenda Ujerumani tukapewa muda wa laissez-faire kupita kukagua mji na nini. Basi katika kupita pita tumepita kwenye restaurant mbalimbali na nini, tukasema bana, njaa imekuwa nyingi, hebu tuingie hapa. Tunaingia tu, mlinzi wa mlangoni akatuzuia pale. Humu msiingie. Tukafikiri ni ubaguzi wa rangi, kwa sababu sisi weusi kapipi tititi, na hapa pa wazungu inawezekana hapa Waswahili au watu weusi hawaingii. Akatuzuia, bwana, hapa msiingie. Tukamwambia samahani, hapa ruhusiwi kuingia. Akasema hapa panaruhusiwa kuingia, lakini ninyi hapana, msiingie. Kwa vipi? Ni ghali sana. Akasema hata ni bei za kawaida, na mimi siwajui kama mna fedha au hamna, lakini hapa msiingie. Tukabaki tunaangaliana. Akaona kama tumepatwa na mshtuko vile, akatuambia nyinyi si Waislamu? Tukamwambia ndio. Basi hapa msiingie, hapa watu wenyewe hapa hawaingii, humu hamuuzi vitu ambavyo Waislamu wanatumia, nendeni mahali pengine. Da, nini kilichotuokoa pale? Identification yetu. Sisi tulichambua, lakini pia tulijitambulisha. Kabla ya kutuuliza, mtu akituangalia anajua hawa ni Waislamu. Utambulisho huo ulitusaidia. Ni kama tungeliweza kuwa tumevaa kama wanavaa wao, angetuacha tukaingia, akajua hawa ndo wale wa huku kwa kila siku. Naeleweka vizuri eh? Tumelegeza suruali, tuna ma-t-shirt, tuna vikwapa vile, huko nyote tumeandika Ronaldo na nini, angetuacha tu. Kwa sababu gani? Tumepoteza identification yetu. Kwa hivyo ni kwa kiasi gani haya ni mapambano? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akbaru jihadun jihadun nafsi, jihadi kubwa kabla ya kupigana na kafiri ni mtu kupambana na nafsi yake mwenyewe. Hii ni jihadi kubwa sana. Haya ni mapambano, unatakiwa upambane na nafsi yako. Kama umekubali kuwa Muislamu, pambana kwanza na nafsi yako, uwe na identification inayoonyesha wewe ni Muislamu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wasiokuwa Waislamu, huwa Yeye Mwenyezi Mungu ijtabakum, amekuteueni ninyi kwa sasa. Wama jaala alaikum fi dini min haraj, na hakujalia katika dini lipo tatizo lolote, kwamba kuna tatizo alafu Mungu hajatoa maelezo. Hapana, maelezo yote yanahusu mahitaji ya maisha Mwenyezi Mungu kayasema, kayafundisha kama ilivyopokelewa hatua ya mwisho kabisa kwa mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akimwagiza Mtume Muhammad kwa kusema al-yawma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kutoa maelezo yanayohusu maisha yenu. Watmamtu alaikum ni'mati, na nimekamilisha facilities mnazozihitaji katika maisha. Waraditu lakum alislam dina, na nimeridhia kuishi maisha ya Kiislamu inawezekana, kwa sababu taaluma, taarifa zipo na maelekezo yapo, lakini zana za kukuwezesha kuishi kama Muislamu nazo pia zimekamilika. Tatizo lililopo hapo, kama ilivyoshuka aya hii, baadhi ya masahaba walifurahi sana, wakaona kwamba do, hakuna aya nyingine tena itakuja, kwa hivyo tunaamini hakuna amri mpya tena, tufanyie kazi hizi zilizopo. Saidina Umar bin Khattab aliposikia ile hiyo alilia. Masahaba wakamwambia, Umar, unalia vipi? Mambo sasa hayaji mapya, ndo haya haya, tukazane na haya. Akasema, kinachoniliza sio kwamba mambo mapya yamekwisha hayaji tena. Najiuliza, alaisa ba'da alkamali kaif, nini kinachofuata baada ya kuwa kitu kimekamilika? Laisa ba'da alkamali illa nuqsan, hakuna kinachofuata baada ya ukamilifu isipokuwa ni upungufu. Manake sisi sasa ndicho tutakaanza kuupunguzia Uislamu wasifu wake. Msimu kishakamilisha, je, tutaweza kuishi kama anavyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tujipime wenyewe. Mungu amesema mkamilisha, tunaweza kuishi katika ukamilifu huo? Ni wajibu wa kila mwanajamii, kila mwanakikundi katika jamii kujitambua. Sio hivyo tu, na kujitambulisha kwa wengine ili ajulikane yeye ni nani. Lakini pia kila mwanajamii, mwanakikundi katika jamii ana wajibu wa kuwatambua wengine walio tofauti na yeye, ili aweze kujitofautisha nao, ili aweze kwenda nao kwa namna nzuri, wasifikie mvutano. Kuna mambo ambayo sisi kama Watanzania mapambano haya yametushinda, tumejikuta tunalazimika kujifananisha na wengine kwa namna ilivyo, kwa mambo mepesi sana. Tunajaribu kufundishana maisha ya kuvumiliana baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Well and good, ndio inavyotakiwa. La yanhakumullah, hajawakataza Mwenyezi Mungu, anil ladhina lam yuqatilunakum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Hajawakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wasio Waislamu wasiwapiga katika vita katika dini yenu, wasiwapiga vita katika dini yenu, wala wasiwatoa katika misingi ya dini yenu, kuwafanyia wema na usawa. Mungu hajawakataza. Lakini sisi tunafikia mahali kwa sababu ya kujenga mahusiano hayo na kuvumiliana. Jirani yako Mkristo amefariki, unaona bwana kwenda kwenye msiba si ndio nyumbani, si mwanadamu huyo, ndio vizuri, unakwenda kwenye msiba. Wao wanaanza ibada ya kuaga maiti, na wewe umo katika mzunguko wa kuaga maiti, kafunguliwa nawe unapita pale unamwangalia maiti, jambo haramu katika Uislamu. Huwajibiki kuingia katika ibada ya mtu mwingine. Unachotakiwa ni kumtambua mwenzangu kwenye hili, yupo kwenye ibada au yupo kwenye nini. Tatizo linakuja, wewe mwenyewe hujitambui, ibada yako ya aina hiyo huijui vizuri, naelewa kwa vizuri, wala hujajitambulisha vema, lakini pia humtambui mwenzio. Kwa hivyo unajikuta unaingia katika misingi ya ibada ya mtu mwingine bila ya kujua, na wakati huo huo unafanya makosa, kwa sababu makosa katika Uislamu yako hivi: man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha, kila mwenye kufanya lililo zuri ni kwa maslahi yake, na kila anayefanya lililo baya ni hasara yake. Kipimo cha makosa katika Uislamu ni kiwango cha uzuri na ubaya wa jambo lililofanyika. Alharamun ma haka fi nafsika wa karihta an yutala alayhi nnas. Haramu kama huna elimu, hujasoma vizuri, alharamu ma haka fi nafsika, haramu ni ile jambo linalotia shaka katika nafsi yako. Kwa mfano, umepita barabarani hapo, haja ndogo imekubana kupita kiasi, nyumba zimefungwa, ukaamua bwana, mimi najisaidia hapa hapa. Utakachofanya Utaangalia kulia, utaangalia kushoto, kwamba hakuna anayeniona. Ba mimi najisaidia. Kile kitendo cha kuangalia huku na huku ndilo jambo la haramu nataka kulifanya hilo. Ukiona jambo linaleta shaka katika nafsi yako, ujue haramu inaanza hapo. Sijawahi kumwona mtu kaingia chooni, hata kikiwa choo cha passport size. Mnakijua choo cha passport size? Ehe. Hawezi kuhangaika kuangalia huku na huku, ataendelea na haja zake, na atakayemwangalia nafsini mwake atanungunika, bwana huyu vipi? Anajua hapa niko chooni, choo chenyewe passport size, anaangalia nini? Lakini yeye hawezi kuhangaika kwa sababu anajua tayari nipo mahali maalum kwa kazi hiyo. Usipokuwa mahali kwa kazi hiyo, utaanza kuhangaika mwenyewe, unaangalia huku na huku. Hiyo shaka hiyo unayofanya uangalie huku na huku, Mtume anasema hivi, kama hujasoma, shaka unayoiona ndiyo haramu hapo inapoanzia. Lazima Muislamu ajitambue, ni wakati gani yupo katika makosa, ni wakati gani yuko sawasawa. Kushindwa kutofautisha la Kiislamu na lisilokuwa la Kiislamu, maana yake wewe umeshashindwa vita katika mapambano. Wajibu wa kila kundi ni kuwa linao askari wazuri katika kundi lao, na msingi wa kila askari ni kujua kazi yake na wajibu wake, aijue dini yake, aijue na mipaka yake. Kuna mfano mmoja sana napenda kuutumia katika maisha ya jamii. Sisi tunaokaa nyumba za kupanga, nakaa nyumba sita, huku watu huku watu, naondoka, naamka asubuhi, nataka kwenda kuoga, sabuni sina, namgongea mwenzangu, eh bwana, una sabuni ya kuogea hapo? Ah, ipo, hauna wasiwasi, niazime basi, niazime. Yaani maana yangu naazima, nakwenda kuogea alafu nakurudishia. Na kweli nakwenda naoga, nafulia na nguo ya ndani nakurudishia. Unaishika sabuni yako, ah, eh bwana, hii sabuni ilikuwa kubwa, kanirudishia kicherema namna hii. Karudisha kweli, moyoni unasema basi atakuja na kesho, atakuja na kesho. Hilo katika dini ni kosa. Katika dini sabuni haiazimwi. Ukitaka kuazima kitu, sheria, kichukue kitu na ukirudishe kama ulivyokichukua. Ndio kuazima. Niazime kijiko cha chai, unakorogea chai unamrudishia kikiwa hivyo hivyo. Huwezi kuazima sabuni halafu kairudisha umeimaliza. Wewe ulitakiwa kuomba, sio kuazima. Sharti la kuomba nalo, hutakiwi kuomba ila kwa shida ambayo usipoomba unaweza ukafa. Nauliza swali, mtu akioga bila sabuni anakufa? Niongeze sauti amnisikie. Nasema hivi, ukioga maji bila sabuni utakufa? Maana yake kuazima sabuni haipo. Amwazimi sabuni? Nauliza hivi, amwazimi au nitoe sauti kubwa? Kwa sababu gani? Hatujitambui sisi Waislamu. Mipaka yetu iko wapi? Kuwa Muislamu ni kufanya kipi na kipi? Kipi kiko nje ya Uislamu? Naeleweka vizuri? Matokeo yake tumeshindwa vita katika mapambano ya Uislamu. Naeleweka vizuri eh? Uislamu unapinga riba. Ni Waislamu wangapi hapo wanatafuta justification kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona maisha yalivyo magumu bwana. Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona bwana. Sawa? Maisha yanaona. Wewe hujui nini? Hii bongo hii bwana. Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona. Mungu anaangalia nia yako. Mungu anaangalia nia yako. Mimi sina nia ya kula riba, lakini sasa nafanyaje maendeleo? Ili ni tatizo la kuja kujitambua. Na Uislamu una askari dhaifu. Una askari wanaosaidia adui. Naelewa vizuri? Waislamu ni askari wanaowasaidia adui kuupiga vita Uislamu. Naelewa vizuri? Sasa hili ni tatizo kwamba kila kundi la wanajamii linahitaji kujitambua, linahitaji kujitambulisha, linahitaji kuwatambua wengine, tena kuwatambua katika misingi yao, ili usije ukaingia katika misingi ya dini ya mtu mwingine bila ya kujua. Kutojua sio justification ya kuvunja sheria. Ukiwa una nyumba ya ghorofa moja, ukamwacha mtoto wako anayetambaa akatambaa kwenye balkoni ambayo ina wasaa wa mtoto kutoka, akadondoka kutoka juu mpaka chini, kanuni haitasema huyu malaika adundike kama mpira. Hapana, akifika chini anavunja kichwa tu. Kanuni haitapuuza eti huyu mtoto mdogo afikie pia le adundike kama mpira, akifika anapanduka kichwa. Na wewe mzazi wake ndio mwenye makosa kumwacha mtoto kwenye balkoni ya namna hiyo. Kanuni iko hivyo.
Kutojua sio kibali cha kuvunja makosa, cha kuvunja sheria. Kutojua sio kibali cha kuvunja sheria. Tuelewane. Unaweza kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa kosa ulilofanya, lakini huwezi kuzuia athari ya kosa ulilolifanya. Naelewa vizuri? Unaweza ukaomba msamaha kwa kosa, huwezi kuzuia athari ya hilo kosa ulilolifanya. Lile athari yake utakuwa nayo tu hata kama Mungu kakusamehe. Naelewa kwa vizuri? Sasa haya mambo yanahitaji tujitambue, tujitambulishe, tuwetambue wengine kwa misingi yao, ili mapambano yetu yaweze kwenda vizuri. Kama ninavyosema, maisha ni mapambano. Hata kama hakuna mpango uliotangazwa wa mapambano, lakini mila na desturi za wanadamu, haya ni mapambano. Kila mmoja anajitahidi kumvuta mwingine aje katika eneo lake, kama Qur'ani inavyosema kuwaambia, ya ahla alkitab ta'alu ila kalimati sawa'in bainana wa bainakum, enyi ahli kitab, njooni kwenye neno la sawa. Kipimo chetu huku ndiko kuliko sawa, lakini njooni tujadiliane lipi la sawa tunatakiwa kulifanya. Tusimwabudu Mungu mwingine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwafanye wanadamu wenzetu kuwa miungu. Ta'alu ila kalimati sawa, njooni katika neno la sawa. Haya ni mapambano, unamvuta mtu katika eneo lake. Kwa bahati mbaya, Waislamu huvutika zaidi kwenye ukafiri. Kwa sababu gani? Askari wake ni dhaifu, hawajitambui, hawajui mipaka ya dini yao, wala hawajui wakati gani wamevuka mipaka ya dini yao na sasa wako katika mipaka ya dini ya watu wengine. Miaka 5 iliyopita, katika mambo ya harakati haya ya kujenga tolerance baina ya Waislamu na Wakristo, palitoka kundi la vijana hapa wakaenda Marekani. Walipokwenda Marekani wakarudi hapa wanatoa ripoti ya safari yao iliyokwenda Marekani. Katika ripoti yao wanasema, jamani, tunawashukuru sana kwa kweli, wenzetu wa Marekani wamestaarabika sana kwa kweli, uvumilivu wa kidini ni mkubwa sana. Sisi ni Wazanzibari, sisi ni Waislamu, lakini tumekwenda kule, tumesali msikitini, tumesali kanisani, tumesali katika sinagogi, tumesali na nini. Watu wanasema, watu. Walipomaliza mimi nikanyosha mkono, naomba kuchangia. Sheikh Kundecha unasemaje? Nikasema nataka kujua ninyi bado Waislamu mpaka leo? Ah, kwa nini? Labda sikusikia vizuri. Nasikia mnaniambia mmesali kanisani, mmesali kwa Wayahudi, mmesali kwa Mabudha. Mmeswali kweli au mmewaongopea? Kama mmeswali kweli nyinyi mmeritadi. Kama mmeswali kweli mmeritadi. Muislamu anawezaje kusali sala ya Kikristo? Anasali vipi? Uvumilivu ni kuache usali, uniache na kusubiri. Tusali wote. Tunaswali wote vipi? Ndio tumekuelewa. Kwa kweli tuliingia tu, hatukuwa tunaswali. Kama sasa mnataka kumuongopea nani? Yaani mnataka kutoa ripoti ya uongo ili kutuonyesha hapa mmefanya hivi, uvumilivu mkubwa. Hapana, hakuna mambo tunaweza kushirikiana. Mambo ya ibada hatuwezi kushirikiana. Hii ndio tofauti yetu. Sala yetu hawezi kuingia, sala yao hatuwezi kuingia. Hatuifanyi ibada inayofanana. Tutakuwa tumetoka kwenye mila na desturi yetu. Sasa bahati mbaya hawatambui mipaka ya dini yao. Naelewa kwa vizuri? Tunasema haya ni mapambano, ni mapambano mazito na makubwa, na kila mmoja alihitaji kuwa na askari wazuri katika mapambano. Naelewa kwa vizuri, kunahitaji kuwa na jeshi zuri katika mapambano. Kunahitaji kuwa na nyenzo nzuri katika mapambano. Nyenzo kuu ya wapambanaji wa Kiislamu ni ilmu ya kutosha juu ya dini yao. Wajitambue, waijue dini yao, wajue mipaka ya dini yao, na wajue jambo gani linavuka mipaka ya dini hapa tulipo, na jambo gani lipo ndani ya mipaka ya dini. Niweni radhi kidogo kwa mujibu wa ratiba niliyopewa, lakini dhana karibu nimeifafanua. Yani ratiba yangu nilitakiwa nimalize na nusu pale, nimeongeza dakika 10. Lakini kimsingi nilikuwa nimezungumzia maisha ni mapambano. Achilia mbali mapambano ya kiuchumi, mapambano ya kisiasa, mapambano ya kiitikadi. Hapa nimetoa mapambano Ya mila na desturi na tamaduni za Watanzania. Sisi ni Waislamu, tunao utambulisho wetu, kwa sababu kama ile nilivyosema. Kwa hivyo ni wajibu kila Muislamu kwanza tutambue sisi ni wanajamii, tunawahitaji sana watu wengine. Naeleweka vizuri eh? Hilo ni jambo moja. Lakini la pili, katika makundi ya kijamii lazima tuelewe makundi haya ya kijamii, kila mtu huwa na anwani yake. Wanajamii huwa na makundi mbalimbali. Katika makundi ya kijamii kwa Tanzania sisi ni Waislamu. Kwa hivyo wajibu wetu ni kujitambua, kujitambulisha, kuwatambua wengine, kujitofautisha na wengine. Na haya ndiyo mapambano. Na mapambano haya sio kupigana, haya na silaha haya, lakini unaweza kutekwa. Kuna Waislamu mateka, wametekwa kabisa katika mambo yasiyokuwa ya Kiislamu, na mnaweza mkagombana ukitaka kumrudisha katika Uislamu. Huyu katekwa katika mapambano. Na bahati mbaya sana tuna askari dhaifu ambao hawajui mipaka ya jeshi letu ikoje, hawajui matatizo ikoje, hawajui mipaka ya eneo letu ikoje, na wakati fulani hawajui mipaka ya mwenzetu ikoje. Kwa hivyo tunajikuta siku zote tunashindwa. Wataalamu wanasema ukiona wakati wote kuna ushirikiano baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, anayepoteza wa kwanza ni Muislamu. Kwa sababu yeye ndiye anazo taratibu zinazohusu maisha yake, akilala mpaka akilala tena, yote maisha yamewekwa katika utaratibu. Lakini pia hana khiari juu ya jambo hayo. Mambo hayo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anahitaji kuyajua, kuyachunga, na mambo ya muhimu sana, kwa sababu yanahusu maisha yetu yote kwa ujumla yake. Sio maisha ya sala tu, sio maisha ya saumu tu, sio maisha ya hija tu, sio maisha ya zaka tu. Hapana. Haya ninayoyataja yanachukua 25% ya maisha ya kawaida ya kila siku, kwa sababu hija ni mara moja tu katika umri wa mtu. Zaka ni mara moja kwa mwaka, tena mwenye uwezo wa nisabu. Saumu kama si mgonjwa au hauko safari ndio unaweza kufunga. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo ukiyatazama haya yanachukua eneo dogo sana, lakini maisha ya kila siku hapa hakuna anayeshughulika kujua Uislamu unasema nini juu ya kazi ninayofanya. Hakuna mtu anayeshughulika kujua hichi ninachokifanya, naazima sabuni, Uislamu unasema nini katika kuazima kwangu sabuni, niko sawa au siko sawa, na mambo mengi na mambo mengi na mambo mengi. Niseme kama walivyosema wasemaji, khairu kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Nitoe nafasi hii ya kuniuliza maswali, inawezekana tukajazia jambo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.